Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Jimmy sasa alikuwa amempoteza mama yake kipenzi Rosie, na hata mpenzi wake Vicky pia hakuwa tena katika uso wa dunia. Wote walikuwa wamefariki. Je, Jimmy ataendelea kuchunguza kesi ile mwenyewe licha kwamba alikuwa amekatazwa kuendelea kuichunguza na mabosi wake? Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na ni kujuze tu kwamba hii ni Ndugu wa Damu season ya pili. Season ya kwanza pia utaipata hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ripoti zile za mtandao wa simu aliyokuwa anatumia Vicky ziliweza kumfikia Jimmy ambaye tayari alikuwa ameshazuiliwa asiendelee na kazi ya kuchunguza kesi ile. Lakini kutokana na uchungu wa kimapenzi, moyo wa kujitoa kumfahamu mhusika wa tukio lile ukamvaa. Alikaa chumbani kwake akiwa anazipitia ripoti zile kwa makini, ikiwa yapata majira ya usiku wa saa 2 hivi. Umakini uliongezeka mara baada ya ripoti ya namba ya mwisho kumpigia Vicky kuitilia mashaka. Akanyanyua simu na kisha kumpigia askari yule ambaye alikuwa amempatia ile ripoti. Muda mchache simu ile ilipokelewa. Kuna namba hapa naitilia mashaka, naweza kuwasiliana na jamaa aliyekuprintia taarifa hii? Jimmy alizungumza pale mara baada ya salamu. Ngoja nikupatia nambari zake afande. Sawa. Itakuwa vizuri sana master. Nifuatie muda huu. Usiwazi afande. Alikata simu ile. Mara baada ya muda mfupi ujumbe uliingia kwenye simu yake. Alifungua ndipo alipokutana na ujumbe uliokuwa na namba ya simu ambayo alikuwa ameiomba. Alipiga zile namba alizokuwa ametumiwa upesi. Ikaita mpaka karibia inakata, ndipo baadaye ilipokelewa. Halo? Yes, habari yako? Jimmy alizungumza pale mara baada ya kuzungumza mpokeaji wa upande wa pili wa simu ile. Salama tu, nani? Mimi naitwa Afande Jimmy. Ah, afande. Niambie. Safi bwana, sasa kuna kazi nataka unifanyie hapa usiku huu, kuna pesa ya maji ya kunywa hapa. Si yuko ofisini sasa hivi? Yaani kwa ofisini afande. Ni kazi ipi hiyo, ama ni kama ile ya afande Masudi? Yaani hiyo hiyo. Lakini kuna namba nimeiona hapa nimeitilia mashaka kidogo, kwa hivyo nilikuwa nahitaji ripoti yake. Ya sawa, nitumie tu details zake afande. Poa poa, na kutumia sasa hivi. Baada ya mazungumzo hayo, Jimmy alikata simu ile, akazituma taarifa za namba ile aliyokuwa anaitilia mashaka kwa mfanyakazi yule wa mtandao. Akatulia mara baada ya kumtumia nambari zile na kisha kusubiria taarifa zake. Mara baada ya muda mrefu, Jimmy akiwa anaendelea tu kusubiri ndani mwake mle, mara simu yake ilianza kuita. Usingizi wa mawazo ulikuwa tayari ushaanza kumvaa. Akashtuka na kisha kuiangalia simu ile. Akaipokea mara baada ya kugundua kwamba ni simu ya yule kijana aliyekuwa amempatia kazi ya kuangalia taarifa zile ambazo alikuwa anazitilia mashaka. Niambie kaka, Jimmy alizungumza pale mara baada ya kuipokea simu ile. Na nimefanikiwa kupata details kaka na kutumia PDF file kwa email yako. Sawa kaka, nitumie basi muda huu huu. Ndio nakutumia sasa hivi kaka. Nitumie email yako basi. Simu ile katika mara baada ya mazungumzo hayo, Jimmy akamtumia kijana huyo email yake na mara baada ya muda mfupi akapokea ripoti hiyo kwa njia ya soft copy. Alifungua na kisha kuanza kuipitia. Taarifa ya namba ya kwanza inaonyesha kwamba inamwamuru Vicky afike ofisini kwake kuna kazi ya dharura. Lakini namba hii ya mwisho kuwasiliana na namba iliyowasiliana mwisho na Vicky inaonyesha kwamba alipewa amri afike ofisini kwa Vicky pia muda huo huo. Na saa mawili baada ya taarifa hizo, ndio mwili wa Vicky ulikuta umening'inia. Hapa si bure. Hizi namba mbili zinabidi zifuatilie kwa ukaribu. Alizungumza vile tu na akili yake akiwa anaiangalia ripoti ya namba ya mwisho kuwasiliana na namba iliyokuwa inafuata na mawasiliano ya Vicky. Alinyanyua simu yake akazipiga tena nambari za kijana yule ambaye alikuwa amempatia ripoti hizo. Simu ilipokelewa. Nalo kaka. Sasa kuna namba nyingine na kutumia pamoja na ile awali hapa, naomba niangalizie location zao. Sawa. Huyo mwenye namba ya kwanza anaonekana kwamba haijatumika tangu siku ya tukio.
Labda nihitajie hiyo namba ya pili tuweze kuangalia sasa hivi. Nitajie niweze kuandika tu. Jimmy bila kuchelewa alimtajia kijana yule nambari zile. Okay, basi usitoke, subiri hapo hapo hewani nicheki hapa. Yule kijana alizungumzia vile huku akiwa anamwacha Jimmy akiwa ameshikilia tu simu yake sikioni mwake. Mara baada ya muda kidogo maongezi yaliendelea. Kiongozi. Kijana alizungumzia vile kumweka sawa Jimmy mara baada ya ukimya mrefu. Ndio nakusikiliza kiongozi. Huyo mtu anaonekana yuko Morogoro muda huu. Morogoro? Morogoro sehemu gani? Mdaura. Okay, sawa, asante. Namba yako imesajili huduma za pesa kwa jina gani? Jina litatokea Masudi Hamisi. Daha. Na wewe unaitwa Masudi kumbe? Ndio mkuu. Tumezoeana sana na afande Masudi kupitia jina hili. Tangu siku ya kwanza kabisa kufika ofisini na kutambua kwamba naye anaitwa Masudi. Mara nyingi sana mazoea yako kuniita somo. Na hapo ndipo urafiki wetu ulianza. Kijana akajieleza vile huku akiwa anacheka. Basi nakutumia pesa ya maji ya kunywa sasa hivi hapa. Nashukuru sana kiongozi. Usijali. Lakini kesho nitahitaji ukaribu wako kupitia taarifa za mtu huyu aliyoko Morogoro. Lakini nisaidie kuniprintia picha yake alafu nitumie kwenye email ile ile. Sawa kiongozi. Bila take care. Fanya kazi kwa uangalifu sana na usimwambie mtu yoyote ule. Usijali mkuu. Afande Masudi ananielewa vizuri sana kwenye hizi kazi. Basi Mungu akubariki sana brother. Poa poa. Mara baada ya mazungumzo hayo simu ilikatika. Aliachia moyo mrefu ishara ya kwamba usingizi ulikuwa unamnyemelea. Akatazama saa akagundua kwamba muda ulikuwa umekwenda sana. Kulingana na saa yake ilikuwa inasomeka saa 4 za usiku tayari. Hakutaka kabisa kulala. Alidhamiria kumaliza kazi zake usiku ule ule. Akachukua simu yake na kisha kutuma pesa kwa kijana yule, na kisha aliendelea tu kuzipitia zile ripoti. Usiku ule ule kipindi Jimmy akiwa anaendelea kuzipitia zile ripoti, kulikuwa na watu wakiwa wananyemelea dirishani la sebuleni kwake kujaribu kuchora ramani ya chumba kile. Walikuwa na maski katika nyuso zao na huku pisto zenye risasi za moto zilikuwa mikononi mwao. Taratibu huku akiwa anatembea kwa mwendo wa tahadhari, wakazunguka nyumba hiyo na kufikia mlango mkubwa. Bahati ilikuwa upande wao, kwa sababu waliposukuma tu mlango wakawapeleka ndani moja kwa moja. Nyumba hiyo kwa kuwa ilikuwa ni nyumba ya wapangaji zaidi ya mmoja, kwa hivyo mlango ulikuwa umeachwa wazi tu na mtu wa mwisho kuingia basi ndo ataufunga. Lakini kutokana na kila mmoja kutojua ratiba ya mwenzake, kwa hivyo wakajikuta wakiwa wanauacha tu mlango wa wazi kila siku mpaka asubuhi. Hakuna aliyekuwa anafuatilia suala hilo la kukagua kama mlango umefungwa ama la. Ni kwa sababu ya kutokuwa na mpangaji aliyeweka vitu vya thamani katika ukumbi wa nyumba hiyo. Jimmy akiwa mle ndani machali alimcheza. Ilikuwa na mara baada ya kusikia nyayo za watu zikiwa zinatembezwa kwenye sakafu kwa makini. Aliweza kuzisikia nyayo hizo kwa kuwa nje kulikuwa kumetulia tofauti na siku zote. Akasikiliza tena kwa makini, lakini akagundua pia nyayo hizo zilikuwa zimetulia. Hiyo ilimaanisha kwamba watu wale walikuwa wamesimama, hawakuwa wanatembea tena. Jimmy akaongeza umakini kusikiliza. Ghafla akasikia tena milio ya nyayo zikiwa zinalia kwenye mlango wake, na kwa mbali akasikia watu wakiwa wanazungumza kwa kunong'ona. Alijua kwamba wale walikuwa na wageni wake, na alijua anapaswa afanye kitu gani kusudi kuidhibiti hali ile. Akiwa anazipiga hatua kuelekea chumbani kwake kwa ajili ya kufuata silaha yake kuweza kujihami. Ghafla giza likatawala chumbani kwake mara baada ya kusikia mlio wa switch ikiwa inazimwa. Ni wazi kwamba watu wale walikuwa wanaifahamu vizuri nyumba ile. Wakati ule ule, bila hata kupoteza muda, mlango wa chumba cha Jimmy ukafunguliwa kwa jaziba. Bahati ilikuwa upande wao, kwa sababu Jimmy hakuwa ameufunga mlango ule kutokana na kuingia mapema ndani humo kabla usiku sana haujaingia. Kwa hivyo aliingia moja kwa moja ndani mle na kuanza kuzimimina risasi kwa fujo kwenye kochi ambalo Jimmy alikuwa amekalia. Hawakuisha kuzimimina risasi zile tu kwenye kochi, bali walizisambaza chumba kizima kwa ushirikiano mkubwa mno. Milio ya mtu akiwa anaugulia maumivu kutokea chumbani humo iliwaaminisha kwa kiasi kikubwa kwamba mbaya wao sasa walikuwa wameshamaliza. Kwisha kazi, alizungumza mmoja kati ya watu wale, huku baadaye vishindo vya watu wale vikisikika vikiwa vinaondoka. Hawakutaka kabisa kuhakikisha kama kweli walikuwa wameshamaliza adui yao au la. Kelele zile ziliwapa imani kwamba kwa asilimia zote risasi zile zilikuwa zimetua katika mwili wake. Jimmy kipindi kile chote ambacho risasi zilikuwa zinavurumishwa ndani ya sebule ya chumba chake, alikuwa chumbani kwake akiwa anasubiri tu kwa hamu wale watu walikuwa wanahitaji kuondoka na uhai wake. Mkononi tayari alikuwa na bastola iliyokuwa na risasi za moto, jambo ambalo wauaji walikuwa walifahamu.
Ramani nzima ya chumba cha Jimmy hawakuweza kuijua, kwa hivyo alifikiri kwamba huenda ilikuwa ni chumba kimoja. Jimmy alipozisikia zile kelele za milio ya nyayo za watu wale wakiwa wanakimbia, alitoka taratibu chumbani mle akiwa anaelekea sebuleni kwa uangalifu hali ya juu sana. Alifanikiwa kufika sebuleni na hatimaye ukumbini kabisa ambapo alikuwa ameelekea main switch na kisha kuiwasha. Taa ziliwaka. Ndipo taratibu aliposikia milango ya wapangaji wenzake ikiwa inafunguliwa, walitoka nje ya vyumba vyao huku hofu zikiwa ni moja kati ya tahadhari zao. Vipi, kumetokea kitu gani? Uko salama kweli? Kila mmoja alikuwa anamuuliza Jimmy kwa lile ambalo alikuwa amelisikia muda mchache kutoka ndani humo. Ilikuwa ni milio ya risasi, kila mmoja alikuwa ameisikia. Niko salama kabisa, hawajanidhuru, Jimmy alijibu vile huku akiwa anawaacha wale watu mahali hapo sambamba na kuingia chumbani kwake. Alifunga mlango. Hakutaka kabisa kutoa taarifa ofisini kwake juu ya shambulio hilo. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kuunganisha nukta kwake, ikiwemo kauli ya kukatazwa kuendelea na uchunguzi wa kesi ile ambayo alikuwa amejitoa kuendelea kufuatilia hadi uvamizi huo. Ni wazi muhusika alikuwa anatoka ofisini kwake. Sasa iweje atoe taarifa tena kule kule ofisini? Na itakuwa vipi endapo atakayempatia taarifa ndiye aliyepanga njama hiyo ya mauaji yake? Kwa hivyo hakuona kabisa umuhimu wa kwenda kueleza tukio hilo ofisini kwao. Akazima taa za sebuleni sambamba na za chumbani. Kilichofuata ilikuwa ni kutafuta usingizi kitandani tu. Alilala Jimmy. Samahani sana mkuu. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe, lakini nikawa nakosa kabisa nafasi hiyo. Lakini nashukuru sana leo nimepata hii bahati iliyoje upande wangu. Ilisikika sauti ya Jimmy akiwa mbele ya IGP aliyekuwa amemkaribisha ofisini kwake. Sawa, karibu sana Jimmy. IGP kwa sauti yake nzito alizungumza vile huku akiwa anamtazama Jimmy aliyeketi kwenye kiti mbele ya meza yake yenye makabrasha mbalimbali. Mzee, ni kuhusu ile kesi ya mtoto wa waziri. Jimmy alianza kujieleza vile, lakini kabla hajafika popote alikatishwa na IGP alianza kuzungumza. Kama kuonana na mimi ni kwa ajili ya habari ya kesi ya kifo cha mtoto wa waziri, hiyo ni shasovu tayari. Kwa sasa kuna askari mwingine anafuatilia. Kama kuna lingine basi sawa, zungumza. IGP alizungumza vile huku akiwa hamtazami Jimmy usoni. Alikuwa busy tu kusaini baadhi ya karatasi zilizopo mezani kwake. Lakini mkuu, IGP akamnyoshia mkono kumaanisha kwamba siongeze neno katika hilo. Kama umeshamaliza kueleza shida yako basi unaweza kwenda tu. Lakini sihitaji tena kuzungumzia kesi ambayo imeshakabidhiwa kwa mtu mwingine. Sitaki kukuona ukiendelea kushughulikia na hii kesi kwa namna yoyote ile. Maneno hayo ya IGP yalimchanganya sana Jimmy. IGP ndio lilikuwa kimbilio lake la mwisho kupitia kesi ile. Sasa inakuwa vipi IGP hakutaka kabisa hata kusikiliza hoja zake? Alikuwa anahisi pia kuna mchezo ambao hata IGP alikuwa anaucheza ndani yake. Je, angefanya kitu gani ile hali huyo ndiye aliyekuwa mkuu wake wa mwisho wa kazi baada ya amri jeshi mkuu? Na kwa namna nyingine zaidi ya kuiacha kesi ile tu, akanyanyuka ofisini humo kwa unyonge na kisha kuondoka. Alianza kuzipiga hatua huku kichwani akiwa na mawazo tele. Alikuwa anajihisi kutomtendea haki mpenzi wake Vicky kwa kutoshiriki kutafuta nani aliyekuwa amekatisha maisha yake, ili hali ukweli wa kwamba alikuwa hajajua mwenyewe alikuwa na ufahamu. Hatia ikaanza kumkamata moyoni. Akazishusha ngazi kutokea katika jengo hilo la ofisi ya IGP. Alifanikiwa kutoka nje kabisa ya jengo. Akaziendeleza hatua za taratibu kuelekea kituo cha daladala. Katika hali ya sintofahamu, kuna gari kutoka upande wake wa nyuma ikamfikia kwa kasi. Bila kukawia, kioo cha upande aliyoko Jimmy akiwa anatembea kikafunguliwa na dirisha kubaki wazi. Kupitia dirisha hilo alichomoza mtu aliyevaa mzura kichwani mwake. Alikuwa amejifunika kitambaa kuanzia puani kushuka chini ya shingo. Kwa haraka ile ile alishikilia kisu na kumelekezea Jimmy kilichomkongwa mkononi huku gari ikiwa inaondoka. Damu zikaanza kutiririka kwa kasi pale ambapo Jimmy alikuwa amejeruhiwa. Mtu ule huku gari ikiwa inaondoka akamnyosha kidole cha katikati Jimmy, kilichomaanisha Jimmy si lolote kwao. Jimmy aliendelea tu kumwangalia yule mtu kwa hasira huku damu zikiwa zinaendelea kuvuja kutokea kwenye jeraha lake. Kwa upesi macho yake yakatua kwenye plate namba ya gari ile na kisha kuzikariri. Alitazama macho yake pembeni kama atakutana na pikipiki yoyote kuweza kuifukuzia gari ile, lakini hakuweza kuona. Na kama bahati tu upande wake wa mbele ilipokuwa imeelekea gari ile kulikuwa na pikipiki aina ya baja ilikuwa inakuja. Akaipungia mkono kuisimamisha. Haikusimama ile pikipiki, ilimpita tu. Taratibu alianza kusikia kizunguzungu mara baada ya damu nyingi kutoka katika mwili wake kudondoka chini.
Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kurudi hospitali ya mapumziko ya kipolisi karibu na ofisi za IGP. Akajikongoja huku akiwa na yumba yumba, huku macho yake akiwa anafifisha uono. Na punde askari wenzake waliopo karibu waliweza kumuona akiwa anatembea kwa kuyumba, wakamsaidia kumshika, wakampeleka hospitalini alipopata kitanda cha mapumziko kabla ya kupoteza fahamu. Daktari aliyekuwa amempokea kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza Jimmy akiwa anaandaa vifaa vya kuanza huduma hiyo, mara askari aliyekuwa na nyota tatu mabegani aliingia katika chumba hicho hicho. Jambo afande, alitoa salamu kumpatia askari mwenzake aliyeingia katika chumba kile ambaye kicheo alikuwa ni mkubwa zaidi yake. Jambo afande. Askari mwenye nyota tatu akaipokea salamu ile na alikuwa anasogea pale ambapo Jimmy alikuwa amelala akiwa amepoteza fahamu. Anaendeleaje? Ndio hivyo, amepoteza fahamu afande. Ndio nataka nianze kumhudumia. Sawa. Askari huyo alizungumzia vile huku akiwa anazipiga hatua kutokea pale ambapo Jimmy alikuwa amelala na kumsogelea daktari. Akaingiza mkono wake kwenye gwanda lake na kisha kutoka na kichupa ambacho alikuwa ametumbukiza katika koti la daktari. Unajua fika namna gani huyu kijana amekuwa ni kikwazo katika shughuli zetu nyingi sana. Sasa unajua ni kitu gani cha kufanya? Sihitaji kumuona kijana huyu mara baada ya muda huu. Aende huko kwa aliko mama yake. Alizungumza vile maneno hayo askari yule kwa sauti ya chini, na alikuwa ameelekeza mdomo wake kwenye sikio la daktari. Sawa mkuu, hilo linawezekana kabisa mara baada ya muda mfupi, alizungumza vile daktari huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake kutoa kile kichupa ambacho alikuwa amewekewa. Akakiangalia huku akiwa anatabasamu. Askari yule akaondoka. Daktari alichukua kile kichupa na kisha kukiweka juu ya meza. Akachukua bomba la sindano na kisha kulifungua. Akachomeka bomba lile katika kichupa kile na kisha kuanza kuvuta dawa. Mara sauti kutoka nyuma yake ilisikika ikiwa inamuita. Kutokana na sauti ile kuwa ni ya ghafla, akajishtukia akiwa anashtuka. Mshtuko ule ulisababisha kichupa kile ambacho alikuwa ameshikilia huku akiwa anavuta dawa kwa sindano kumponyoka na kudondoka mpaka chini. Kudondoka kule kulisababisha kichupa kile kiweze kuvunjika vipande vipande. Aligeuka nyuma na ndipo akamkuta Jimmy akiwa anamtazama mara baada ya kumuita. Yo, umeamka eh? Daktari alizungumza vile huku akiwa anatupa sindano ile kwenye jaba la uchafu na akamsogelea Jimmy. Unaendeleaje kijana wangu? Akamuuliza vile Jimmy huku akiwa anasogeza beseni lake la vifaa na kisha kuanza kusafisha jeraha la Jimmy. Naendelea vizuri dokta. Sinaweza tu kuondoka. Hapana Jimmy. Leo utapumzika hapa. Daktari alizungumza vile huku akiwa anaendelea kuhudumia tu jeraha lile. Hapana fande. Mimi niko sawa kabisa na ninaweza kwenda. Hawezi kwenda Jimmy. Hali yako ni mbaya, kwa hivyo naweza kuleta maafa makubwa endapo utaondoka hapa. Hali yako bado haijawa nzuri. Daktari aliendelea tu kusimamia msimamo wake wa Jimmy kuendelea kubaki pale pale. Na si kweli kwamba Jimmy hakuwa amepata nafuu ya kuweza kuondoka, lakini ni kwamba daktari yule alikuwa anahitaji kutimiza tu kile ambacho alikuwa ameamrishwa na daktari wake, yani kumuua Jimmy. Na ndio maana hakuwa anataka kabisa kumruhusu kusudi iwe rahisi kutimiza adhima yake mara baada ya kushindwa kufanikiwa hapo awali. Lakini hakujua kabisa kwamba kila jambo alilokuwa anazungumza na askari Jimmy alikuwa amesikia. Jimmy aliweza kusikia kila kitu. Kitendo cha kupoteza fahamu hakikuwa kweli. Jimmy hakuwa amepoteza fahamu kama daktari ambavyo alikuwa anajua. Yaani kitendo cha Jimmy kujeruhiwa akiwa katika ofisi za mkuu wa polisi nchini hakikuwa sawa kabisa. Alikuwa anaona kabisa ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa, kwa sababu eneo hilo lilikuwa na ulinzi mkali kiasi cha kutomwezesha mtu yeyote kushambulia katika eneo hilo. Iwaje sasa yeye ashambuliwe tena kiulaini kiasi kile? Taa nyekundu ya hatari ikaanza kuwaka tena katika kichwa chake. Ndipo sasa alipoamua kucheza mchezo wa kuweza kufahamu lililo nyuma ya mchezo ule. Kupoteza fahamu yote hiyo ilikuwa ni moja kati ya mpango wake wa kugundua ukweli. Kama bahati tu, askari wale waliingia katika mtego wa Jimmy bila hata kujua. Yote hayo daktari na askari mwenzake walikuwa hawajajua. Mpango mwingine madhubuti wa kuweza kugundua ukweli uliopo nyuma ya mchezo ule ukamjia Jimmy katika akili yake. Ilibidi awe mpole tu. Daktari mara baada ya kumhudumia Jimmy alitoka katika kile chumba huku akiwa anamwacha Jimmy mle mle ndani. Jimmy alinyanyuka pale kitandani ambapo alikuwa ameketi akipokea huduma ya matibabu. Akaliendea dirisha la chumba kile na kuanza kuangalia nje kupitia dirisha.
Aliyatoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kumwona yule askari aliyekuwa akimpatia daktari maelekezo ya kuuawa kwake akiwa anazungumza na IGP aliyekuwa amesimama karibu na gari lake tayari kwa kuondoka. Wanazungumza kitu gani wale? Mbona ni muda huu huu IGP naye akawaza mawazo hayo ambayo hakutaka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anawaza. Bado alikuwa anaendelea tu kushuhudia watu wale wakiwa wanaendeleza maongezi yao hadi pale walipopigana saluti na kisha kuagana. IGP aliingia ndani ya gari na kisha kuondoka. Akili yake Jimmy kafanya kazi haraka. Hakuona tena umuhimu wa kuendelea kuwepo maeneo hayo. Alikuwa anahisi mchezo wa kuuliwa kwake ulikuwa ni oda kutoka juu. Lakini ni kwa nini sasa amriwe kuuawa? Bado akili yake ilikuwa inamsumbua kuweza kufahamu yote yaliyo nyuma ya michezo hiyo yote. Kwa siri akatokomea katika chumba kile. Jiji zima la Dar es Salaam lilipata taharuki kubwa sana mara baada ya kutokea vifo vya ghafla vya wananchi wa jiji hilo. Mlipuko wa ugonjwa usiojulikana ndio ulikuwa ni chanzo cha taharuki ile. Ngozi za watu waliokuwa wanaugua ugonjwa huo zilikuwa zikivimba na hata walikuwa wanatokwa na damu katika kila tundu la miili yao. Wataalamu mbalimbali wa maabara walikuwa wanajaribu kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo kwa kupima waathirika kujua nini tatizo, lakini hawakuweza kabisa kufanikiwa kugundua tatizo ni nini. Ugonjwa ulizidi kuenea na hatimaye sasa ulishika hatamu katika sehemu mbalimbali za mikoa ya nchi ya Tanzania. Ugonjwa huo ulifanikiwa kabisa kuingia katika nyumba ya Bibi Kizia mjane aliyekuwa anaishi kwa matunzo ya majirani tu. Alikuwa ni mama mzazi wa Rosie. Bibi huyo hakuweza kabisa kuhimili vishindo vya ugonjwa ule, akapoteza maisha muda mchache tu mara baada ya kuanza kukimbizwa kwenda hospitali. Na sio Bibi Kizia tu peke yake, bali familia nyingi sana zilipoteza ndugu zao na jamaa, na hata viongozi wakubwa tu wa familia hizo kupitia ugonjwa huo pia walipoteza maisha. Kila kona kulitapakaa vilio. Vilio hivyo vilimsikitisha sana Dr. Isaac. Aliketi katika chumba yake maalum akiwa analia kwa uchungu tu. Roho ilikuwa inamsuta sana. Alikuwa anajua fika kwamba na yeye ni mhusika nambari moja katika vifo hivyo vya watu wasiokuwa na hatia. Alikuwa anajua fika kwamba lile lilikuwa ni zao la saini yake kuruhusu dawa ile yenye madhara kuweza kuingia sokoni. Ugonjwa ule ulikuwa unaumiza sana kichwa watafiti wengi sana nchini. Hatimaye likafanikiwa kufika bungeni swala hilo. Wabunge mbalimbali wakalijadili swala hilo kwa kuruhusiwa kuchangia mada na spika wa bunge. Na ni vipi yule aliyekuwa na kusababisha ulie ndiye anayekufuta machozi? Basi mara baada ya mjadala ule wa muda mrefu, Mheshimiwa Waziri David akaliomba bunge liweze kuruhusu kampuni yake kutengeneza dawa iendayo kwa jina la Joda ili iweze kupewa tenda ya kushughulikia dawa ya kutibu ugonjwa huo, mara baada ya hitimisho kwamba ni kuwashirikisha wataalamu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Haikuwa na sababu ya kuzuiliwa ombi lake hilo. Kazi hiyo ikakabidhiwa mikononi mwa Waziri David chini ya kampuni yake maarufu sana ya utekelezaji wa dawa. Kazi ikaanza mara moja. Mara baada ya mwezi mmoja kupita, dawa zikaanza kusambazwa kwa wagonjwa waliopo hospitalini kupitia ugonjwa ule, lakini pia zilisambazwa majumbani nchi nzima kwa watu wote walioathirika. Dawa hizo ziliweza kuokoa maisha ya familia nyingi sana, kwa sababu waliobaki wakiwa wameathirika na ugonjwa ule waliweza kupona na kurejesha afya zao kama awali. Shukrani nyingi sana kwa taifa zikaenda kwa kampuni ya utekelezaji wa dawa za mifugo pamoja na binadamu ya Joda Pharmaceutical ambayo ilikuwa inamilikiwa na Waziri David kwa kuokoa maisha ya Watanzania wengi. Waziri David alipokea tuzo ya heshima mara baada ya rais wa nchi kumtunuku. Ilikuwa ni furaha sana kwa David na mpenzi wake Jovita waliokuwa wanaishi kama wazinifu bila ndoa tangu Rose aondoke katika mikono yake. Haikuwa rahisi kabisa kwa David kuweza kukubali kufunga ndoa na mwanamke mwingine kabla ile awali haijaisha. Alikuwa anajua bado Rose yuko hai, japo mara kadhaa alikwenda nyumbani kwao kumtafuta, lakini hakuweza kabisa kumpata na hakuwa anaambiwa lolote lenye maana na mama yake na Rose ambaye alikuwa na hasira dhidi yake. David aliendelea tu kuishi na Jovita bila kujua kwamba Jovita ndiye aliyokuwa amefanya jaribio la kumuua Rose. Kwa aliamua tu kuendelea kuishi na Jovita bila kuwa na ndoa, japo watu wake wengi walimzoea sana Jovita kama mchumba wa David, lakini heshima ya ndoa ya kidini hawakuweza kabisa kuipata. Waliendeleza tu kuishi pamoja na kuzini. Je, ni kitu gani kiliendelea? Jimmy hatima yake iko namna gani? Tunaona kila mtu anamsakama Jimmy. Amri kutoka juu zinasema kwamba Jimmy auawe. Tuendelee na sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu.
Jovita ndo huyo anaendelea kula maisha tu. Rose amefariki dunia kwa mshtuko mara baada ya kuona kumbe mwanaye alikuwa anatoka kimapenzi na dada yake kabisa Vicky ambaye ni mtoto wa Jovita. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.